Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imekuwa mwenyeji wa juma moja la mkutano wa kimataifa wa Umoja wa Mawasiliano Duniani ITU unaolenga kuhakikisha nchi za bara la Afrika zinaunga mkono juhudi za ITU katika kuunganisha rasilimali masafa barani humo. Imeelezwa kuwa rasilimali masafa inapounganishwa itasaidia upatikanaji wa huduma bora za mawasiliano kwa haraka na kwa gharama nafuu zaidi. Mara baada ya kufungua mkutano huo katika ukumbi wa Hotel Verde Maruhubi jijini Zanzibar, mgeni rasmi ambaye pia ni naibu waziri wa usafirishaji na mawasiliano Tanzania, Injinia Atashasta Nditiye, ametuelezea jinsi mkutano huo ulivyo muhimu kwa Tanzania.
Katikati ya mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwezi wa 11 kulikuwa kuna mkutano mkubwa sana wa ITU uliofanyika pale Egypt. Na moja kati ya mambo yaliyokuwa yanafanyika pale ni swala zima ya ugawaji wa masafa kwa blocks za mataifa mbalimbali ambayo ni wanachama wa ITU. Na block yetu ya Afrika kwa ujumla wake nao walipata masafa mengi tu kwa ajili ya maendeleo ya masuala mazima ya mawasiliano. Sasa leo ni workshop muhimu sana ya kujengeana uwezo wa namna ya kumanage yale masafa wanapokwenda kuanza kufanya implementation ya kuyatumia. Kwa mfano nchi kama Tanzania na nchi nyingine za Afrika ambazo ziko hapa, masafa tuliyopewa yana accommodate hata matumizi mazuri ya masafa kwenye reli yetu ya standard gauge, lakini matumizi mazuri ya masafa kwenye meli. Tunataka sasa hivi mtu kama anasafiri kwenye meli aweze kupata mawasiliano kama kawaida, lakini pia kwenye ndege. Sasa lazima ifanyike workshop ya kujengeana uwezo, na hii ndio workshop niliyokuja kuizindua leo. Leo watajadili vitu muhimu sana. Katika hii workshop hii watajadili vitu muhimu sana vya namna ya kumanage hayo masafa yatumike vizuri. Hatuhitaji tena muingiliano wa frequency kutoka taifa moja kwenda taifa jingine. Ni lazima tukae pamoja tujadili. Kama mnavyokumbuka, mara nyingi sana watu wao wananiuliza, bana, mbona nikienda sehemu fulani nasikia radio ya nchi fulani, nikienda sehemu fulani. Hiyo ndio moja kati ya vitu ambavyo vinafanyika katika workshop hii.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Injinia James Kilaba ameungana na mkurugenzi wa mawasiliano Zanzibar, Injinia Ndugu Mzee Suleiman katika kuelezea na kufafanua namna hatua hiyo ilivyo muhimu kwa Tanzania.
Tanzania ni miongoni mwa nchi chache sana hata duniani ambazo zimekuwa na huduma nyingi sana za mawasiliano kwa kupitia simu zetu za mkononi. Kwa hiyo mkutano huu umelenga kujenga uwezo, kwa sababu si wote wadhibiti katika bara la Afrika, nchi za bara la Afrika wangeweza kuitwa na kuwekwa mahali pamoja. Kwa hiyo badala yake wamechaguliwa wawakilishi wao katika kila mdhibiti ili ajengewe uwezo na yeye akaende pia kuwafundisha wenzake katika kila taasisi inayodhibiti masafa haya. Kwa hiyo sisi kwetu kama Tanzania tunao wawakilishi wetu kama walimu wafundishwaji ambao watakuja tena kuwafundisha wenzao ambao wamebaki kule kwenye taasisi zetu. Kwa hiyo tuseme umuhimu wa mafunzo haya unalenga kuondoa mwingiliano wa masafa ndani ya nchi, lakini pia hata kwenye mipaka ya nchi tunazopakana nazo. Tuna bahati nzuri kwamba Mungu ametujalia nchi yetu imepakana na nchi 8, lakini hata zilizoko mbali ya bahari yetu na zenyewe pia tumepakana nazo kwa maana hiyo. Kwa hiyo ili mawasiliano yetu yawe thabiti na yasiwe na mwingiliano, ni lazima tuwe na wataalamu ambao wana weledi, wana utaalamu wa kusimamia, kwanza kupanga, kugawa na kusimamia matumizi, lakini pia kufanya hizo coordination na nchi za jirani.
Fahamu Tanzania kwa sasa hivi ndiyo mwenyekiti wa SADC. Kwa hiyo vile vile Tanzania ni nchi ambayo iko katika umoja wa ITU kupitia TCRA. Serikali ya Tanzania imeipa jukumu TCRA kusimamia masafa na vile vile kusimamia mawasiliano. Kwa hiyo mkutano huu umeshirikishwa kikamilifu Tanzania ili iweze kuwaita wenzake wote waliokuwa kwenye nchi za Afrika kukaa pamoja na kupewa uwezo ili kuweza. Kwa hiyo TCRA ilipoona kwamba huu mkutano huu unafanyika Tanzania, kwa bahati nzuri kama ulivyofahamu, Zanzibar ni kisiwa ambacho kitulivu, chenye usalama, Na bado iko haiba ya watu wanataka kuja Zanzibar. Kwa hiyo wameuleta hapa kufanya mafunzo, wamekuja kwao Zanzibar.
PRIDA ni programu iliyotengenezwa kuhakikisha uwepo wa sera na kanuni zitakazopelekea upatikanaji wa huduma za mawasiliano yenye ubora barani Afrika kwa urahisi na kwa gharama nafuu kwa ajili ya maendeleo ya nchi za Afrika. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.